Unavyoteuliwa, unavyochaguliwa na kamati ya waamuzi au na viongozi wa waamuzi kuchezesha mechi za Simba na Yanga, unahofia kitu gani haswa?
Mechi ya Simba na Yanga ni mechi tofauti kidogo na mechi zingine zote ambazo utakuwa umeofficiate katika ligi ya NBC kwa sababu tayari inahusisha Simba alafu inahusisha Yanga. Kuna kuwa na zile pressure za mashabiki nchi Afrika Mashariki karibu yote, kwa hiyo kuna ugumu wake, lakini otherwise tunashukuru tunakuwa karibu zaidi na wakufunzi wetu, wanatueleza kwa sababu wao wameshacheza michezo hii mara nyingi, namna ya kuingia katika mchezo, kuepuka hizo pressure na kadhalika. Kwa hiyo ipo utofauti, lakini bado haikufanyi wewe mwamuzi kwenda kufanya vibaya.
Heri Sasii ni mtu wa aina gani ukiwa ndani ya uwanja na ukiwa unatoa maamuzi kwa wachezaji ambao unawachezesha?
Cha kwanza mimi huwa napenda sana kufuata weledi pale tu ninapoikanyaga pitch. Hata kama wewe ulikuwa rafiki yangu, ulikuwa ndugu yangu, ulikuwa vyovyote vile, ndani ya zile dakika 90 Heri Sasii anakuwa mwingine sana katika swala zima la kufuata haki ya namna ya kufanya yale maamuzi kwa kufuata sheria na kanuni. Baada ya hapo basi maisha mengine yataendelea, tofauti na vile ambavyo wewe unaweza ukanichukulia tu kwamba yule si Heri Sasii, lakini mimi ninapokanyaga pitch basi kwa sababu najua nina dhima kubwa, uwepo wangu mimi pale, kuna watu wamewekeza pesa katika mpira. Kwa hiyo kufanya kwangu mimi vibaya kutapunguza sponsors katika sports. Kumbuka TFF, bodi ya ligi, serikali kwa ujumla, Watanzania wote, hizi timu zina hisia tofauti. Kwa hiyo wewe unapofanya vibaya basi kumbuka umeprove wrong sehemu kubwa sana. Kwa hiyo ni hivyo yani.